Kwa majina naitwa Mhandisi Barton Komba. Kwa sasa hivi ndiye kaimu manager wa jengo la tatu la abiria, lakini awali nilikuwa ni msimamizi wa jengo kipindi cha ujenzi. Kwa kweli tukisema jengo la tatu la abiria, naweza nikasema kwamba ni taswira mpya wa Tanzania, kwa sababu ni miundombinu iliyoko huko ndani ni miundombinu ya kisasa, lakini imekuwa ni sehemu kama ya uvutio wa watalii mbalimbali. Watalii wanaotoka nchi za nje wanaingia hapa nchini, tunategemea kwamba idadi itaongezeka. Na ukiingia pale kwenye arrival, kitaalamu tunasema kwamba kuna Wall of Tanzania inaonyesha Big Five wa Tanzania, lakini inaonyesha sehemu mbalimbali za utalii, inaonyesha ndugu zetu wa Zanzibar sehemu za utalii, fukwe na kadhalika. Lakini ukienda mbugani pia unakutana na kacha kama wa Masai, raia wa Kimasai tunao hapa nchini. Lakini ukienda katika operations za airport tunasema kwamba jengo la tatu la abiria lenyewe zimefuata standard za kimataifa kabisa, kwamba unakaguliwa mtu kama yani tunaweza kusema sana sana huko Ulaya kwamba kuna hatua zile za ukaguzi, ukaguzi wa mizigo. Kuna sehemu hapo kwenye ukaguzi wa mizigo system ambayo hatukuwa nayo nchini, tunasema baggage handling system BHS, ina hatua tano za ukaguzi, kwamba mzigo unakaguliwa hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, kama hujajiridhisha mpaka hatua ya tano ambapo unaenda kufanya physical check. Lakini pia kwenye kuongezeka idadi ya watu, jengo la tatu la abiria tunategemea kwamba liwe linahudumia abiria milioni 6 kwa mwaka, tukiwa tumezidiwa kabisa. Lakini kwenye peak hour, kwenye two way tunasema abiria wanaoondoka na wanaowasili tunaweza kuhudumia abiria 2800. Hivyo miundombinu yake imeangalia katika daraja C la viwango vya usafiri wa kimataifa, tunasema IATA Comfort Level C. Lakini ukiangalia hapo ndani kitaalamu tunaita meet and greet, kwamba MNG Hall ukifika ni sehemu ambayo kutakuwa na huduma mbalimbali za biashara. Huduma hizo za biashara zitamwezesha mtu, kuna Watanzania ambao wameshaambiwa waje wawekeze hapo ndani, kuna mchakato ya tunasema ya tenda mbalimbali na kadhalika, then watakuja baadaye, watakuja kuwekeza hizo biashara. Hivyo mtu utakapoingia ndani hautajisikia kwamba uko bored, utaenda kupata huduma mbalimbali. Ukitoka ukienda eneo la ukaguzi pia tumetengeneza mazingira kiasi kwamba mtu asiwe anajisikia mkiwa eneo la ukaguzi, asisumbuliwe. Tuwe na miundombinu ambayo ya kisasa. Ukiangalia jengo la pili la abiria kuna mashine mbili za ukaguzi, lakini jengo la tatu la abiria sasa hivi kuna mashine tisa, lakini kuna walk through metal detector tano. Kwa hiyo idadi hiyo ya watu tutajiridhisha kabisa. Na niongezee kingine, kwa kweli tumeshaanza shughuli ya operation kwamba mashirika ya ndege yashaanza kuhamia jengo la tatu la abiria kuanzia tarehe 30, na sasa hivi hata leo hii kuna mashirika mengine ya ndege hapo baadaye tutajionea yanapoendelea kutua. Kwa hiyo shughuli hii pia ni nzuri zaidi kwamba Watanzania wanajionea ile kodi ambayo wanalipa, nguvu kazi wanaoitumia, basi nini tu matokeo yake ni haya matokeo chanya. Kwa hiyo tukisema Tanzania mpya inazidishwa na jengo la tatu la abiria.